Wanahabari, nimewaita asubuhi hii kwa ajili ya kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na taarifa ambayo ilitolewa jana kwa njia ya barua na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai kanda maalum ya polisi Dar es Salaam, Senior Assistant Commissioner Wambura, ambayo ilikuwa ni barua ya wito wa polisi kwa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye yeye ni mgombea wa nafasi ya urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, CHADEMA. Wito huo ilikuwa ni kufuatia matamshi mbalimbali ambayo Mheshimiwa Lissu amekuwa akiyafanya katika maeneo mbalimbali ambayo yanaambatana na lugha ambazo hazina staha, lakini pia amekuwa anajielekeza kwenye matamshi ambayo yanaleta taharuki na yanaelekea sasa kutengeneza hali ya uchochezi. Lakini pia amekuwa mara kadhaa akiwaelekezea mashambulizi ya maneno askari wa polisi ambao kimsingi wanaendelea kumlinda. Na kwa sababu hiyo kanda maalum, baada ya afande Inspector Jenerali wa polisi kutoa maelekezo aripoti kule polisi Moshi, taarifa tulizozipata ni kwamba kila aliposimamishwa hakuweza kusimama na akawa amefika Dar es Salaam jana. Kwa hiyo tukawa tumewasiliana na wenzetu ahojiwe, alafu maelezo ambayo tutayapata tuwapelekee wenzetu kule Moshi kwa ajili ya hatua zao. Lakini baada ya kutafakari hili, kwa kuwa mheshimiwa bado anaendelea, Mheshimiwa Tundu Lissu anaendelea na taratibu zake za kampeni, tumeona ni busara jambo hili lisitishwe ili kutomfanya ashindwe kuendelea na shughuli za kampeni. Ataitwa, atahojiwa kwa wakati ambao utakuwa ni mwafaka na ambao hautaathiri ratiba yake. Ni busara tu tumeona kwamba tuachane na hili kwa sasa ili kupisha mheshimiwa aendelee na kampeni zake. Lakini tumefanya hivyo pia kwa sababu hili alikufanyikia Dar es Salaam, alifanyikia mikoa mingine. Kwa hiyo na kwa kuwa afande tayari ameshatoa maelekezo kwamba ripoti kule Moshi au Kilimanjaro kwa ajili ya kuhojiwa, basi kanda maalum ninafuta tamko lile la wito ambalo lilikuwa limetolewa na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai kanda. Nimalizie tu kwa kuwaomba Watanzania wote ambao tunaishi Dar es Salaam tujiepushe na vitendo vyote ambavyo vinaweza vikafanya mchakato huu wa kuelekea uchaguzi ukaingiliwa na dosari. Lugha za matusi tumeshuhudia kuna watu wanatoa matusi kabisa, na wakati fulani wanawaelekezea viongozi wa kitaifa lugha chafu, lakini udhalilishaji kwa maana ya kutokuwa na heshima hata kwa kiongozi wa nchi. Vitendo hivi si vitendo ambavyo vinambariki yoyote. Watu waishi kwa kufuata sheria za nchi, watu wawe na subira. Hakuna sababu ya kuwa na miemko. Ni swala la kutangaza sera alafu subiri maamuzi ya wananchi tarehe 28 mwezi huu, ambapo kila mmoja ataenda kutekeleza maamuzi yake alionayo binafsi. Kwa hiyo swala la kutukana haliwezi kumvutia yoyote, lakini kejeli haiwezi kumsaidia mtu yoyote. Tutunze amani yetu ambayo ni tunu ya nchi yetu. Thamani ya amani huwezi kuijua mpaka utakapokosa amani yenyewe. Kwa hiyo niwaombe Watanzania tuungane pamoja kuwa watulivu, tujiepushe na vitendo ambavyo vinaweza kuzalisha jinai, lakini lengo ni kwamba wananchi wapate fursa ya kusikiliza viongozi hao ambao wananadi sera zao, lakini wapate fursa sasa ya kufanya maamuzi sahihi kutokana na hicho wanachokisikiliza kutoka kwa viongozi.